Ninakusalimu sana katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yako, mjoli wako, Askofu Dr. Fredrick Simon. Nimekuwa na mfululizo wa masomo mbalimbali na hatimaye tulimaliza kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ambao tulisema kwa kweli kilitakiwa kiitwe ni kitabu cha Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa Yohana. Sasa leo natamani tuingie katika kipengele kingine cha kusoma au kujifunza kitabu cha Danieli. Maana yake vitabu hivi viwili, Ufunuo na Danieli, watu wao wanadai ni vigumu sana. Kitabu cha Ufunuo tumekimaliza, tumetumia muda mwingi, tumefafanua vitu vingi. Kama ukufanikiwa kusikiliza masomo ya kitabu cha Ufunuo, basi ukiendelea kutafuta kwenye channel yangu utapata. Basi nikukaribishe tuanze kukiangalia kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli. Tutaenda tu sehemu ndogo ndogo, tutachukua sehemu ndogo ndogo, bora twende pole pole, lakini nikupe package ndogo ndogo unaweza kuelewa. Kwanza ukitaka ukiangalia kitabu hiki cha Danieli, kitabu hiki kimeandikwa na Danieli mwenyewe. Takuja kumfafanua Danieli alikuwa ni mtu gani, tamueleza kwa kirefu habari zake. Lakini mtu aliyeitwa Danieli ndiye aliyeandika kitabu hiki kinachoitwa Danieli. Na katika Biblia yetu kitabu hiki kina sura 12. Kuna Biblia hii nyingine ambayo wanatumia Wakatoliki zaidi ina sura 13, lakini hii Biblia yetu kitabu cha Danieli kina sura 12 na kina aya, wengine wanasema mstari, aya 357. Na katika aya hizi 357, aya 215 ni inazungumzia mambo ya kihistoria. Na ndio maana unakuta watu wengine wanasema kitabu hiki ni kigumu, hakieleweki, ni kwa sababu kuna mambo mengi ya mambo ya kihistoria. Ukikuta andiko limeandikwa, usipojua historia yake kidogo inaweza ikakupa shida. Na ndio maana tunataka tufundishe kitabu hiki kwa njia rahisi sana. Kuna aya 78. Aya 78 katika kitabu cha Danieli ni za unabii ambao ulikwisha timia. Aya 78 ni za unabii ambao tayari umetimia, lakini aya 64 ni aya za mambo au za unabii ambao haujatimia. Kwa hiyo ukijumlisha hizi aya 215, aya 78 na aya 64 unapata jumla ya aya 357. Hivi ndivyo tunaweza tukaeleza kidogo kuhusiana na kitabu cha Danieli. Basi mpaka hapa pata kidogo hiyo portion, alafu tutaendelea na sura ya kwanza ambayo ndio sura ya utangulizi. Ubarikiwe na Bwana.